Sasa bei zenyewe za ukomo ni kama ifuatavyo kulingana na aina ya skimu inayohudumia wananchi vijijini. Skimu za maji zinazotumia nishati ya dizeli, bei ya unit moja, yaani meta moja ya ujazo, itakuwa shilingi 2500. Bei ya ukomo ya dumu au ndoo ya lita 20 itakuwa shilingi 50, na bei ya ukomo kwa kaya kwa mwezi katika wale ambao hawana mita mpaka sasa, flat rate itakuwa ni shilingi 15,000 kwa mwezi. Skimu za maji zinazotumia umeme wa TANESCO, umeme wa gridi, unit moja itakuwa shilingi 2000. Bei ya ukomo ya ndoo au dumu la lita 20 itakuwa shilingi 40, na bei ya ukomo kwa kaya kwa mwezi wale wanaotumia flat rate itakuwa shilingi 10,000 kwa mwezi. Skimu za maji zinazotumia nishati ya umeme jua, yaani solar, unit moja itakuwa shilingi 1500. Bei ya ukomo ya ndoo au dumu la lita 20 shilingi 30, na bei ya ukomo kwa kaya kwa mwezi, yani flat rate, shilingi 7,000. Skimu za maji za mserereko, yani zinazotumia gravity, unit moja itakuwa shilingi 1,000. Bei ya ukomo ya ndoo au dumu la lita 20 shilingi 20, na bei ya ukomo kwa kaya kwa mwezi flat rate shilingi 5,000. Visima vinavyotumia pampu za mkono, bei ya ukomo ya unit moja ni shilingi 1,000. Bei ya ukomo ya ndoo au dumu la lita 20 ni shilingi 20, na bei ya ukomo kwa kaya kwa mwezi, yani flat rate, shilingi 5,000. Na kwa zile skimu za maji zinazonunua maji jumla kama ambavyo ameainisha mtendaji mkuu, kama kule mkoa wa Pwani, unit moja itakuwa shilingi 2,500. Bei ya ukomo ya ndoo au dumu la lita 20 ni shilingi 50, na bei ya ukomo kwa kaya kwa mwezi, yani flat rate, shilingi 15,000. Mheshimiwa Waziri, bei hizi za ukomo zinaendana na masharti kadhaa. Sharti la kwanza, chombo chochote hakitoruhusiwa kutoza bei zaidi ya zilizotangazwa. Sharti la pili, chombo chochote ambacho kwa sasa kinatoza bei chini ya bei ya ukomo kitaendelea kutoza bei hizo na hakiruhusiwi kuongeza bei pasipo kupata idhini ya kimaandishi kutoka bodi ya RUWASA. Kwa wateja waliounganishwa na huduma ya maji majumbani na wateja kwa taasisi kama vile shule, zahanati, nyumba za ibada na kadhalika, bei zitakuwa chini ya bei nilizozitaja kwa 70% ya bei ya ukomo kwa kila teknolojia. Bei kwa wateja wa huduma za biashara na viwanda zitabaki kama nilizoziainisha, yaani hazitokuwa na punguzo. Gharama za maunganisho mapya yasizidi 20% ya gharama za vifaa. Mheshimiwa Waziri, naomba kuwasilisha.